Napenda kualika katika madrasa yetu na pia niwakaribishe sana na niwatie moyo kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahibba linnas ma tuhibu linafsika. Maana ya hadithi hii inatufundisha kwamba mpendelee mwenzio lile jema unalolipenda wewe.
Kwenye Kiingereza tunaambiwa there's no sweet without sweat. Yani hakuna jambo kwenye maisha haya utalipata kirahisi rahisi, na ukiona unalipata kirahisi rahisi, hata kuliacha kukuondoka litaondoka hivyo hivyo kirahisi rahisi. Kwa hiyo elimu hii ya dini kuipata sio mchezo. Lazima wazazi, lazima sisi tunaosoma tukubali kujinyima.
Stara haina dini wala kabila, haichagui mwanamke wala mwanaume. Kila vazi lina mahala pake pa kuvaliwa, kuna rangi zake na kuna namna yake ya uvaaji. Sasa sisi ni wabobezi katika mavazi ya stara, so tuko hapa kuwahudumia katika kushona, kushauri, kuwavisha nguo ambazo tayari zimeshashona, kwa maana kwamba tunazitoa nje ya nchi tunazileta hapa. Tunalo duka letu liko Morocco Square, lakini pia tunayo ofisi yetu iko Posta, mtaa wa Garden Avenue. Huko ndio shughuli zetu za ushonaji zinafanyika.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa DDAY TV ulioungana nasi hivi sasa, tupende kukaribisha uendelee kuungana nasi katika vipindi mbalimbali vya kielimu na burudani na michezo na habari kemkem zinazojiri hapa studio. Nipende kukaribisha leo ungane nasi, tumekuandalia tukio lililojiri jijini Dar es Salaam, eneo la Magomeni, mtaa wa Idirisa. Eneo hilo kunapatikana Madrasatu Shadhili ambayo mwaka huu 2025 imeweza kufanya mahafali makubwa sana ambayo yameanza leo na tukio la mahafali ya akina mama kwa ajili ya kuonesha kile walichokuwa wakikisoma ndani ya mwaka huu. Na katika tukio hili kubwa lililojiri Magomeni, mtaa wa Idirisa, Madrasatu Shadhili, tulikuwa naye mwenyeji wetu Ukhti Rusma Mdosi ambaye ni mwalimu wa Madrasa Shadhili kwa upande wa akina mama. Ameeleza hisia zake za furaha kuhusu wageni waliohudhuria katika mahafali maadhimisho ya kina mama ya mwaka huu 2025, hasa akikazia kwa furaha yake kuwa amefurahi kuona mgeni rasmi na mgeni maalum waliohudhuria ni watu wazito ambao hata yeye hakutarajia kama wanaweza kufika katika tukio hili, akieleza kuwa mgeni rasmi alikuwa ni Ukhti Zainab Abdallah, mheshimiwa mkuu wa wilaya mstaafu aliyedumu kwa zaidi ya miaka 10 katika ukuu wa wilaya, ambaye ameongoza Pangani na Bagamoyo, pia akarudi Pangani na kumalizia Muheza. Lakini pia ni mshindi wa ubunge ambaye amechaguliwa kwa kishindo na wananchi, na sasa hivi amekuwa ni mbunge mteule ambaye tupo katika kusubiria uchaguzi wa rais. Na ameeleza pia kuwa mgeni maalum alikuwa ni Madamu Irada Sahil ambaye ni designer, ni mjasiriamali, ni mwanaharakati ambaye anapambana kama akina mama wengine katika kujituma, akiwa ni kama mfano katika jamii wa kuonesha kuwa kujituma kwa mwanamke ndiyo nafasi ya kipekee ambao ni sahihi anayoipenda Mwenyezi Mungu. Tirusma ameeleza kuhusu mgeni maalum kwamba ni anayo fani pia ya udesigner na huandaa mavazi mazuri kutoka nchi za nje kuzileta hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuwapa wadau mbalimbali katika wateja wake wanaopenda mavazi mazuri ya utanashati ya stara, wakiwa ni viongozi wa serikalini, bungeni au katika sehemu mbalimbali za kiibada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ukhti Rusma Ndosi. Mimi ni mwalimu wa madrasa Shadhuli kwa wanawake ya, lakini pia nafanya shughuli nyingine mbalimbali za ujasiriamali. I am a health consultant pia, lakini pia I am an HR by profession, kwa hiyo mimi ni HR consultant pia. Hii hafla ni mwaka wetu wa kwanza kuifanya kwa sababu darsa hii tumeianza Disemba mwaka jana, Disemba 2024. Kwa hiyo ndo kwanza ni jalsa ambayo ina miezi kadhaa na leo ni mara yetu ya kwanza kufanya. Tunashukuru kwa kuanzia leo tumeweza kupata wageni Wakubwa ambao mimi tu niseme ni watu ambao mimi nimewapa hii taarifa kwa muda mfupi sana. Ni wanawake wenye nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu, japokuwa ni wanawake mabinti, bado hawajakuwa wamama, ni mabinti na wana nafasi kubwa, wana majukumu mengi, lakini wametenga muda wao kuweza kuja kwenye jambo hili, ambapo tulikuwa leo tuna wageni wawili, tulikuwa tuna mgeni rasmi na mgeni maalum. Mgeni wetu rasmi leo alikuwa Bi Zainab Abdallah. Bi Zainab Abdallah ambaye ni mheshimiwa huyu ambaye amekuwa ni DC mstaafu, mkuu wa wilaya mstaafu, na amehudumu kwenye wilaya takriban 3 mpaka 4, na kwa zaidi ya miaka 10 amekuwa mkuu wa wilaya wa Pangani. Alianzia Pangani akatoka akaja kuwa mkuu wa wilaya wa Bagamoyo, akarudi tena Pangani, akaenda Muheza. Kwa hiyo mpaka anastaafu kuwa wilaya ametoka wilaya ya Muheza. Lakini pia ameweza kugombea nafasi ya ubunge na ameshinda kwa kishindo. Naweza nikasema ni mbunge mteule. Tunasubiria tu kura za rais aweze na yeye aweze kuingia bungeni. Sasa kwangu mimi na kwetu sisi watu wa madrasa ni heshima kubwa kuweza kukimbiliwa na mtu kama huyu, mtu ambaye ni kijana, manake ana future nyingi zaidi. Na mimi ukiangalia focus yangu ni kwa wanawake vijana na wanawake wenye harakati, sio tu kuangalia tu wanawake, mwanamke ambaye yuko bize lakini anaikimbilia dini yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Zainab Abdallah kwa kuweza kutukimbilia na kuweza kuwa na sisi. Na hapa amekuja sio tu yule mgeni rasmi ambaye amekuja na kuondoka, lakini amekuja, amesikiliza, ametoa mawaidha, lakini pia ametuchangia kwenye mfuko wetu, lakini pia ameweza kutupa moyo, ametupa joto, amekaa na sisi. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwake.
Naitwa Zainab Abdalla Isa, ni mkuu wa wilaya mstaafu, lakini pia ni mbunge mteule wa wabunge wa vijana kutokea Zanzibar. Alhamdulillah, nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai na uzima, lakini mshukuru sana ndugu yangu Rusma Ndosi, mwanzilishi wa Madrasatul Shadhili Islamia, leo kwa kunipa heshima kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hili la wanawake. Binafsi nimefarijika sana kuwaona wanawake, watu wazima, mabinti wadogo, wengine wakiwa sekondari, wengine wamesomea taaluma mbalimbali, mawakili. Leo wamepata fursa ya kuonyesha neema ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia ya kuhifadhi hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa binafsi nimefarijika sana sana, nawapongeza sana sana. Niwaombe jambo hili liwe endelevu kwa sababu litatusaidia sana sana kuanzia kwenye malezi ya watoto wetu ambao sasa hivi ndio imekuwa ajenda kubwa sana ya kitaifa, umuhimu wa maadili kwa watoto wetu. Mimi naamini watoto wetu wakipata elimu ya dini wakawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, basi naamini watajiepusha na mambo ambayo kama taifa tunaweza tukaondokana nayo, tukawa na taifa la vijana waadilifu, taifa la vijana wanyenyekevu na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimpongeze sana, na mimi naahidi tutaendelea kushirikiana na insha Allah Mwenyezi Mungu aweze kumlipa kheri zaidi kwa jambo hili kubwa ambalo ameweza kulianzisha. Ushauri wangu mkubwa kwa wazazi, hakuna kisingizio cha kwa nini mtoto asipate elimu ya dini. Pamoja kwamba ratiba zinabana za shule, pamoja kwamba kuna majukumu mengine ya kifamilia, lakini sisi kama wazazi tuna wajibu wa kubana ratiba ili tuhakikishe watoto wetu wanapata elimu ya dini, kwa sababu kama nilivyosema, mtoto akipata elimu ya dini, hata masomo ya secular, hakuna somo lolote mtoto linaweza kumshinda akawa na ufahamu mdogo kama kweli amesomeshwa dini, amehifadhi Qur'ani, amehifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninakuhakikishia mtoto akielewa, akabobea, akafahamu elimu ya dini, basi elimu ile ya shule ambayo unapambana nayo, na kuhakikishia atakuwa na uelewa mwepesi na wa haraka mno wa kuweza kuelewa yale ambayo anafundishwa darasani. Kwa hiyo mimi nawashauri tuwekeze zaidi kwenye elimu ya dini, kwa sababu ndio msingi wa elimu ya kidunia ambayo tunahangaika nayo kila siku. Nichukue fursa hii kama kiongozi kijana kwanza kuwaasa Watanzania kipindi hiki tunachoenda kwenye uchaguzi mkuu, tuendelee kudumisha amani, utulivu na umoja, kwa sababu ni tunu ambazo tumekuwa tukizilinda kama taifa, na ni nchi ambayo ina utulivu, ina amani na mshikamano tofauti na hata nchi za wenzetu jirani. Kwa hiyo niwaombe tuendelee Kudumisha amani. Mtu yoyote ambaye analenga kukashifu, kugawa watu, huyo mtu tusiungane naye, kwa sababu nchi yetu ikiwa haina amani tutashindwa kuleta maendeleo, tutashindwa kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu, lakini tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu. Tumwombee dua Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wanawake tutakuwa ni watu wa ajabu kabisa kama mwanamke mwenzetu amesimama pale anatuwakilisha vyema, sisi tukakaa pembeni tukawa tunamnyoshea vidole. Tuna wajibu wa kuungana naye, tuna wajibu wa kumsemea, tuna wajibu wa kumpambania kuhakikisha anaendelea kutuongoza kama taifa kwa miaka 5 ijayo. Lakini niwaombe pia kina baba, kama ambavyo awamu zote zilizopita tumeendelea kuwaunga mkono toka mzee Mwalimu Nyerere mpaka tunamaliza kwa Baba Magufuli, Mungu amrehemu. Sisi wanawake tuliinuka kwenda kuwapigia kura kina baba kwa kuwaamini na kuwaunga mkono. Basi tunawaomba awamu hii ni ya kina mama, tunawaomba na wao waache shughuli zao waje watuunge mkono kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Lakini pia na mgeni maalum, na huyu si mwingine ni Madam Irada, Irada Style. Irada ni mtu ambaye yuko bize sana, ni mtu wa harakati nyingi, ni mwanamke mpambanaji, mfanyabiashara, mjasiriamali, na ni mtu mimi binafsi anani-inspire kwa kazi zake anazozifanya. Kubwa yeye anatengeneza, ni designer, anatengeneza dresses nzuri kwa ajili ya watu modest Muslims ambao watavaa stara. Mtu unakuwa ofisini, unakuwa bungeni, unakuwa labda ni waziri, lakini uko kwenye stara yako. Yeye ni mtu ambaye amejikita sehemu hiyo, na mtu yoyote hata kama sio Muislamu ambaye anapenda kuvaa stara, Irada anawafikia watu hao. Lakini sio hilo tu, Irada anafanya kitu ninachokifanya mimi pia, japo yeye kwa tofauti kidogo. Anaenda kuanzisha podcast ambayo anaenda kuwasaidia mabinti kuweza kufika kwenye pale alipo. Sasa unaweza ukaimagine ni mtu ana namna gani. Kwa hiyo mimi akiwa amekuja kwenye jambo langu, najiona mimi kwenye viatu vyake. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana Irada, Irada Style kwa kuweza kutuunga mkono na kuwa na sisi, na tumeona hapa amekaa na sisi, amesikiliza, ame take note. Sio kawaida, yani na wageni rasmi wa namna hiyo ana take note na bado na yeye pia anawapeni feedback ya kile ambacho mmekifanya. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana na niwashukuru kweli, na tumeanzia hapo kwa sababu Zainab na Irada wanakuwa ni sehemu ya sisi, japokuwa wote tunaona kweli tumeanzia juu na ni watu wakubwa kweli, na mimi ndio watu ambao namshukuru Mungu ninao na Mungu ametupa. Kwa hiyo wanakuwa sehemu ya sisi. Kwa hiyo mimi najua next time wakija wao ni part, huenda ikawa na wenyewe watakuwa na hadithi tumewapa huko huko wahifadhi, na wao watakuja kwenye fanya maonyesho hapa, kwa sababu nia yetu sio kutengeneza group la hivi na hivi. Wengine wanaotoka nje wanakuja kutu inspire, amesema Zainab hapa, lakini ni katika sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Irada Mahadhi, ni mmiliki wa Irada Style, ni kampuni ya mavazi ya stara hapa Tanzania. Nimefurahi sana na nimefarijika sana kuja hapa kwenye hii hafla maalum iliyoandaliwa na Rusma. Ni mwanamke mwenzetu, ni rafiki yangu, mwanamama mwenzangu, ndugu yangu katika imani, katika kushuhudia maonesho ya hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama wanawake wa Kiislamu tumefarijika na tumejifunza mengi kupitia hadithi hizi na tumepata ukumbusho kupitia mafunzo na maisha ambayo walikuwa wakiishi enzi zile za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama mnavyofahamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye tabia njema, na kupitia nyendo zake, tabia zake na watu waliowazunguka walikuwa na ushuhuda mkubwa sana wa sisi vizazi vya sasa kujifunza na kuweza kushape mindset zetu na tabia zetu. Lakini kikubwa kama wanawake, hili ni darsa ambalo amelianzisha la wanawake, wamama majumbani, wafanyabiashara, wafanyakazi ambao huwa wanapita Katika nyakati tofauti, kuna masomo ya mchana, kuna masomo ya jioni, wanapita kuweza kushape mind zao, kushape elimu zao kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Kama unavyofahamu, dunia ina mambo mengi, muda unakosekana, watu wana majukumu ya hapa na pale asubuhi, lakini kuweka darasa la mchana na jioni, wakina mama tumeona wameweza kuwa wanakuja kujumuika kujifunza mawili matatu, na leo wameweza kushare na sisi kidogo kile ambacho wamehifadhi na wamejifunza, na sisi tumefarijika kuwepo hapa na tunaondoka na ibra tulioipata hapa kwenda kuizingatia katika maisha yetu ya kila siku. Tumshukuru sana Rusma na pia tumsifu na tuendelee kumtakia heri aweze kulifanya hili jambo tena na tena na kwa ukubwa zaidi. Mimi ni mbunifu wa mitindo ya mavazi ya stara ama ya kistaarabu, na jina la brand yangu linafahamika kama Irada Style. Nimeanzisha takriban miaka 7 iliyopita na tunafanya vizuri sana katika kuwavisha wanawake na wababa mavazi ya kistaarabu, yani mavazi ya stara. Kama inavyofahamika, stara haina dini wala kabila, haichagui mwanamke wala mwanaume. Kila vazi lina mahala pake pa kuvaliwa, kuna rangi zake na kuna namna yake ya uvaaji. Sasa sisi ni wabobezi katika mavazi ya stara, so tuko hapa kuwahudumia katika kushona, kushauri, kuwavisha nguo ambazo tayari zimeshashona, kwa maana kwamba tunazitoa nje ya nchi tunazileta hapa. Tunalo duka letu liko Morocco Square, lakini pia tunayo ofisi yetu iko Posta, mtaa wa Garden Avenue. Huko ndio shughuli zetu za ushonaji zinafanyika. Tumeajiri watu na ni kampuni ambayo inafanya vizuri sana katika hii tasnia ya mavazi ya stara. So tuwakaribishe na pia mtufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Irada Style TZ. Tunapatikana Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Na pia unaweza kutupata kupitia namba zetu za simu, ukatutumia ujumbe kupitia WhatsApp ama ukatupigia kwa namba 0710 ama 0710878889, yani 0710878889 kwa ajili ya kufanya booking, kupata ushauri, lakini kuuliza kuhusiana na bidhaa zetu zinazopatikana sokoni. Sisi kuhudhuria hapa na kupewa fursa hii kuwa mgeni maalum kwenye tafrija hii hapa ni heshima kubwa sana kwetu, na ametuheshimisha sana kwa sababu ni wengi angeweza kualika kuweza kuhodhi nafasi hii, lakini akaona atualike sisi hapa Irada Style ama Irada ili tuweze kujumuika nao. Ni heshima kubwa sana kwetu, na tunaona ni namna gani ambavyo kuna wanawake ama kuna kikundi cha mabinti na wanawake wanaotutazama ambao wako nyuma yetu, wanatutazama sisi ili kuwa inspired juu ya mavazi yao, mienendo yao, kulingana na namna wanavyotutazama sisi, lifestyle yetu, maisha tunayoishi. Kwa hiyo wanaona nao kuna haja ya kutualika ili kushare kile wanachokijua kuhusiana na sisi na watu wengine. Kwa hiyo ni furaha sana kwetu na ni faraja. Licha ya kwamba mimi ni Muislamu, lakini nimetoka katika familia ya Kiislamu yenye maadili ya Kiislamu na nimekulia huko. Upande wa baba yangu, mimi baba yangu ni shehe maarufu, ama familia ya baba yangu ni wanatarika, labda niseme ni wanatarika kutoka Mkuranga, kitongoji cha Kimanzichana. Wanafahamika familia ya Mtonga ama familia ya Mahadhi, ni familia ya madaruweshi kutokea vizazi na vizazi. Kwa hiyo hicho mlichokiona si kigeni, nimekuwa nikifundishwa hivyo na baba yangu pia na mama yangu, na ni urithi ambao baba yangu amenipa kupitia tukiamka tulikuwa tunamuona baba yetu anaswali, anafanya miradi, anasoma, anafanya dhikri. Kwa hiyo kwetu sisi vifua vya wanaume wa nyumbani kwetu na wanawake, kuunguruma kwa dhikri ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo asili hii ama chimbuko hasa la mimi elimu ya dini nimeipatia huko, lakini pia nimesoma madrasa na pia nimesoma chuo kikuu cha Waislamu pale Morogoro, na hasa huko pia ndo nilikokutana na mume wangu, na wote ni familia ambayo tuna hofu ya Mwenyezi Mungu, hatuna ukamilifu, tunapambana ili tuweze kuzinoa imani zetu na nafsi zetu, lakini kila mmoja wetu, mimi na mume wangu kwao, yeye pia ana historia sawa na mimi, na hata hivyo najikuta hata mazingira ya nyumbani kwangu na malezi ya kijana wetu tunamlea katika misingi hiyo, na ndicho hasa hata mmekiona hapa. Kwa hiyo tuna enjoy na tunapata furaha sana anapotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa kwenye darsa, kwenye maulid na vitu vingine.
Kwa majina yangu mazuri naitwa Nasra Yahaya Abdallah, ni mwanafunzi wa Madrasa Tushadhiri Magomeni chini ya mwalimu Ukhti Rusma Ndosi. Kwa kweli najisikia vizuri sana na nina furaha kubwa sana. Kwa umri huu ni mara yangu ya kwanza kufanya maonyesho haya. Kwanza kabisa napenda kualika katika madrasa yetu na pia niwakaribishe sana na niwatie moyo kwamba wanaweza kuwa kama sisi, wajitolee, watenge muda wao, waje kujifunza na wazidi kumjua Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa nimechagua kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, na ndio maana nimeweza kutenga muda wa masomo, muda wa kazi za nyumbani, muda wa kutafuta riziki na muda wa kusoma. Haya, shukrani sana.
Kwa jina ninalotambulika kwa Magomeni hii ni Mama Ndende, kwa jingine Bibi Ochu. Na nasihi Waislamu wenzangu, wazazi wenzangu, watu wazima wenzangu wasogee juu tusome madrasa, kwani sasa hivi hakuna jambo jingine, ni kumcha Mungu basi, si jingine. Tuelekee kwa Allah, tulikopotea tukuache, tuelekee mwelekeo wa kwa Mungu.